Nichukue fursa hii kuwakaribisha kwenye mkutano huu wa waandishi wa habari, lakini pia nitambue uwepo wa wadhamini mbalimbali ambao tumeshirikiana nao klabu ya Young Africans kwenye wiki hii ya hamasa kuelekea mchezo wa CAF Champions League dhidi ya CBE kutoka Ethiopia. Ningeweza kuwatambua mmoja mmoja, lakini kwa sababu tunayo fursa ya wao kuja kuzungumza hapa mmoja mmoja, basi kwa sasa hivi tutambue wote kwa pamoja uwepo wao na tunashukuru kwa kufika. Naamini watapata fursa ya kuja kuzungumza na kutuelezea mengi mazuri ambayo yanapatikana kwenye taasisi zao. Bila kupoteza muda, tunafahamu jambo hili tumelileta Zanzibar, na sasa hivi pale Young Africans ukizungumza Zanzibar, bila shaka yoyote unazungumza kichwa au akili ya makamu wetu wa rais wa klabu yetu kubwa kabisa na bora kabisa Afrika Mashariki na Kati, Arafat Haji. Kwenye mpira pale kwenye pitch ndani tumeshashuhudia watu wakipewa majina mbalimbali, Zanzibar Finest, Zanzibar Greatest, Zanzibar nini, mengi tu, lakini hakujawahi kutokea kwenye uongozi wa mpira ikapatikana brain kweli kweli kama Arafat Haji. Kama yupo aseme. Unajua kuna kuwepo na kuwa na akili. Timu nyingine zikawa zishakuwa nao watu, lakini akili sisi Yanga tumepata bahati ya kuwa na Arafat Haji. Na uzuri wa Arafat, sura yake na matendo yake yako tofauti. Ana kasura fulani hivi kaupole, mtulivu, lakini anapokuja swala la kuipambania Yanga huwa anabadilika kabisa. Anakuwa mtu wa kazi kweli kweli, anatumia maarifa yake mengi Mwenyezi Mungu aliyomjalia kuhakikisha timu yetu inafanya vizuri. Na kulithibitisha hilo, ameendelea kuaminika kwenye taasisi mbalimbali hapa Zanzibar, kuendelea kuwatumikia pia wananchi wa hapa. Maana yake Yanga wakati tunapiga kura kuchagua makamu wa rais wa klabu yetu hatukukosea. Tulichagua mtu sahihi ambaye anaweza kuivusha na kuipeleka mbali klabu yetu. Jambo hili liko nyumbani kwake. Tumeleta jambo hili nyumbani kwake na tunaamini panapo majaliwa Mwenyezi Mungu, chini ya uongozi wake, chini ya uwepo wake kama makamu wa rais wa klabu ya Yanga, atakwenda kuandika rekodi ya kuipeleka hatua makundi klabu yetu Young Africans kutoka kwenye ardhi hii ya Zanzibar. Haijawahi kutokea Yanga ikaqualify kwenye group stage ya CAF Champions League kwenye ardhi hii. Bahati imekuja kwa kaka yangu hapa Arafat, Jumamosi inshallah anaweza kuingia kwenye vitabu vya kumbukumbu. Aliipeleka Yanga hatua ya makundi kwenye ardhi hii ya Zanzibar, naye akiwa kwenye mstari wa mbele. Kwa sababu rekodi anaitafuta na jambo hili tunamwachia yeye, hataki mtu aliingilie. Tumemkabidhi yeye jambo hili aweze kupambana nalo na atupeleke hatua ya makundi Young Africans siku ya Jumamosi inshallah. Baada ya hayo machache, nimkaribishe sasa mwenye shughuli hii, makamu wa rais wa klabu Young Africans ambaye leo pia anasherehekea siku yake ya kuzaliwa. Miaka yake inakimbia, lakini toka amekuja Yanga anazidi kuwa kijana handsome hivi. Yaani raha za Yanga zinamfanya Arafat hazeeki. Amekuwa kijana mdogo mdogo. Bana, happy birthday.
Asante sana Mwambata.
Mwenyezi Mungu, Mwambata nipo. Mwenyezi Mungu akujalie kheri, akupe umri mrefu, akuongezee maarifa mengi ili sisi Yanga na wananchi wa Zanzibar waendelee kunufaika na uwepo wako.
Amin, amin.
Tunakukaribisha utufungulie hafla hii na uweze kutuambia sasa kama mwenyeji wa Young Africans hapa Zanzibar, nini tukitarajie kwa siku ya Jumamosi inshallah.
Asante sana Mwambata, ndugu yangu
Hivi mwana yake nini Mwambata?
Na mimi ni Mwambata, tunawambatana na wewe.
msaidizi Mwambata. Ndugu waandishi wa habari, wadhamini wetu mbalimbali ambao mmekuja leo kuungana nasi, wanayanga wote ambao mnaifuatilia press hii ndani ya visiwa vya Zanzibar, lakini nje pia ya visiwa vya Zanzibar kwa maana ya upande wa Tanzania bara na nje ya mipaka ya Tanzania kwa ujumla. Assalamu alaikum. Na mimi kwanza nitangulie kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa nafasi ya kuiona siku hii ya leo, lakini kuiona tukiwa tunajiandaa kuweka historia nyingine ya klabu yetu.
Msimu uliomalizika wa Champions League tulivunja mwiko wa kutoshiriki Champions League kwa miaka 25 na hatimaye tukaenda katika hatua za makundi za Champions League baada ya miaka 25. Lakini kwa kuwa klabu yetu ipo kwa kuwafurahisha wananchi, lakini kuendelea kuweka historia na kuzivunja rekodi, kwa pamoja kama viongozi wa Young Africans tulikubaliana kwamba mchezo huu wa hatua hizi za makundi basi sehemu yake sahihi ni katika visiwa vya Zanzibar, lakini pia ni katika kuheshimisha uwanja wetu wa Amani ambao sasa hivi unajulikana kama kwa jina la New Amaan Complex, uwanja mpya kabisa ambao Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imetumia fedha za walipa kodi wa Zanzibar katika kuboresha miundombinu hii ya uwanja wetu. Na sisi Yanga kwa kuwa hapa ni nyumbani, tukasema jambo hili basi tutalifanya hapa nyumbani ili rekodi hii izidi kuandikwa vizuri kwamba timu ya kwanza Tanzania kwenda hatua za makundi Champions League katika uwanja mpya wa New Amaan Complex ilikuwa ni Young Africans. Kwa hiyo tuna kumbukumbu nyingine kwamba itakuwa timu ya kwanza, lakini itakuwa timu ya kwanza katika uwanja mpya wa New Amaan Complex. Kwa hiyo kuna rekodi mbili hapo ambazo tunakwenda kuzitengeneza ndani ya uwanja huu mpya, Mungu akitujalia kufika uhai na roho zikawa na afya, na kwa uwezo wake Mungu tunaamini basi insha Allah Jumamosi tutafanikiwa kuvuka hatua hii ya makundi.
Rekodi mbili hapa. Inshallah.
Timu imeshafika Zanzibar na kikosi Ali atawapa taarifa zaidi chote kilichofika na mipangilio mingine ya timu na ratiba nyingine za timu katika visiwa vya Zanzibar. Lakini kubwa ni sisi wanayanga wa Zanzibar tumejipanga kuhakikisha kwamba mafanikio haya ambayo tunayasema leo yanapatikana kwa kishindo kikubwa sana hapa Zanzibar. Kama viongozi tumewekeza katika kuweka kikosi kilicho imara, kuhakikisha miundombinu yote ya timu na mahitaji ya timu yote yako sawa, ili kuja kuwapa burudani wanayanga wa Zanzibar na wale wote ambao wataweza kufika katika visiwa vya Zanzibar siku ya Jumamosi. Kwa taarifa ambazo nimezipata ni kwamba tiketi zinakwenda vizuri na inawezekana tusivuke siku ya kesho ya Ijumaa zikawa zimemalizika. Kwa hiyo ni wito wangu kwa wanayanga wote ambao hawajakata tiketi zao wajitokeze kwa wingi kukata tiketi hizi ili Jumamosi uwanja huu ufurike na rangi zetu adhimu, lakini ni rangi zetu nzuri na pendwa za kijani, njano na nyeusi, katika kuwaunga mkono na kuwapa hamasa wachezaji wetu na benchi la ufundi ambao watakuwa wapo katika kuipambania nembo yetu na kutengeneza heshima nyingine kwa klabu yetu ya Young Africans. Matukio yatakuwa ni mengi siku hiyo, watu wajitahidi kufika mapema kwa sababu burudani ambayo imeandaliwa kwa ajili yao ni kwa ukubwa wa taasisi yetu ya Yanga, na kama mnavyojua sisi huwa hatuna jambo dogo. Sisi tukifanya huwa tunafanya, hatubipu, hatujaribu. Na kwa sababu tuna watu ambao wana uthubutu, tuna vijana, Mwambata ana kichwa kweli kweli cha kuja na mambo mazuri kwa ajili ya wananchi. Na ndio maana moja lengo la shughuli ya leo ni kuwatambulisha wadhamini wetu. Sio kila timu inaweza kuja Zanzibar ikafanya tukio ikawa na wadhamini maalum kwa ajili ya tukio hili. Ni kuonesha ukubwa na thamani ambayo wadhamini wetu wamekuwa wakiipata kupitia klabu yetu ya Young Africans, kwa sababu tunatambua umuhimu wao na tunatambua thamani ambayo wao wanaichangia katika kuboresha nembo yetu izidi kutamba katika bara la Afrika. Lakini kuna kichaka watu huwa wanajifichia Mwambata. Jumamosi pia kuna nafasi kubwa sana hicho kichaka kikafyekwa kabisa. Nadhani unakijua.
Tukumbushe.
Kile kichaka cha zile point, alama za CAF. Kuna uwezekano mkubwa hicho kichaka Jumamosi panapo hai na uzima kikafyekwa kabisa.
Tukakifyeka.
Na ndio maana nasema kwa namna yoyote wananchi wajitokeze kwa wingi, kwa sababu Jumamosi na matukio mengi. Kwa baada ya hayo machache, mimi kwa kuwa ndo mwenyeji wenu wa Zanzibar, nawakaribisha sana. Zanzibar hii ni njema. Zanzibar ina fursa nyingi. Tuna wenzetu wa kamisheni ya utalii wapo na Yanga wameungana nasi katika kuuza utalii wa Zanzibar, kwa sababu Zanzibar fursa za utalii ni nyingi, lakini maeneo ya kuyatembelea pia yako mengi, na ndio maana na wao wakaona thamani ya kufanya kazi na Yanga, kwa sababu michezo ni sehemu ya utalii. Rais wetu wakati wa kufungua uwanja huu aliahidi kujenga uwanja mwingine mkubwa zaidi, kwa sababu katika ramani yetu ya uchumi wa bluu, sports tourism ni jambo ambalo lina kipaumbele kikubwa, na sisi Yanga tunaliishi jambo hilo. Watu watakuja Zanzibar kama sehemu ya kuangalia mchezo wao, lakini ni sehemu ya utalii wa ndani pia. Lakini tunajua kuna wageni wengi sana tayari wameshaanza kuingia visiwa vya Zanzibar kwa ajili ya kuja kufuatilia mchezo huu, na kwa kuwa mchezo utaonekana live kupitia Azam na media nyingine, basi utalii wa Zanzibar na thamani ya uchumi wa bluu wa Zanzibar itaonekana pia Jumamosi kupitia klabu yetu ya Young Africans itakapokuwa inacheza hapa. Kwa Mwambata, mimi nimechukua jukumu la kuwakaribisha wananchi Zanzibar. Watakuwa katika mikono salama ya mwenyeji wao, lakini hata mkuu wa wilaya ya mjini, ndugu yetu DC Msaraka, mkuu wa mkoa pia wamenipa salamu niwaambie kwamba wageni wote wanaokuja Zanzibar kwamba usalama wao umezingatiwa na kwamba watakuwa katika mikono salama ya mkuu wa mkoa wa mjini mkuu wa mkoa wa mjini na Magharibi hapa Zanzibar. Hofu na shaka wasiwe nazo, waishi wawe na amani, na siku hiyo watashangilia ushindi wao kipekee ndani ya visiwa vya Zanzibar. Kwa hiyo niwashukuru na nawakaribisha tena Zanzibar. Nirejeshe kwako Mwambata.
Kia maneno mazuri kutoka kwa Vice President wa Young Africans Arafat Haji, na amezungumza vitu vingi. Highlights yangu mimi ni kwenye vitu viwili tu, Vice. Cha kwanza ni kuwashukuru tena kwa kipekee wadhamini wote ambao tumekuwa nao kwenye hamasa wiki hii. Sisi kama club tusingekuwa na jeuri ya kujivunia na kutamba kama sio wadhamini ambao wameshiriki na sisi kwenye wiki hii ya hamasa. Tunaposema tuna akili tumefanikiwa, nyuma yake wako wadhamini wetu, na wote tumewatoa hapa Zanzibar kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo mmetuheshimisha sana, na lile tuliokuwa tumeliwaza hakika limetimia kwa vitendo. Leo hii sisi kabla mechi haijaanza, kabla hatujagusa hata shilingi 10 ya tiketi, tayari klabu yetu imeingiza zaidi ya milioni 200 kwa udhamini tu. Yaani hata shilingi 100 ya tiketi hatujaigusa. Nazungumzia udhamini. Tumekusanya kiasi kikubwa cha fedha. Na mimi niwaombe jamani, shirikianeni na timu za Champions League peke yake. Msije mkaingia chaka mkaenda kushirikiana na timu ambazo rais wenyewe wa CAF hazijui, hatambui kama zinacheza. Mtaenda kuweka hela yenu mahala ambako itakuwa imepotea. Sponsor mpo hapa. Maana kingine mmetumwa mwakilishe kampuni lakini mko upande huo huo. Msipeleke hela huko. Itapotea hela yenu. Leteni hela kwenye Champions League. Mileage, rais wa CAF mwenyewe anajua kwamba hapa kuna jambo linaendelea. Kwa hiyo tunashukuru sana bwana wadhamini wote ambao mmeshirikiana na sisi kwenye wiki hii, mmetuheshimisha na mmeipa thamani kubwa hii club kubwa ya Young Africans. Nimeambiwa leo idara yetu ya masoko imeandalia zawadi, si ndio bwana? Na tutawakabidhi hapa. Sasa kama ulitumwa Itabidi tupokee, hakuna namna. Na sisi tutapiga picha hapa ukumbusho mwenzetu huyu. Jambo la pili ni Jumamosi ya kufyeka kichaka. Vice nilisahau, bora umenikumbusha. Jumamosi katika vitu vya msingi ambavyo sisi kama Yanga tulikuwa tunavifukuzia kwa kasi ni kufyeka hichi kichaka cha kujifanya kwamba kuna timu eti ni bora kuliko Yanga kwa sababu ya renki. Kiukweli ile ilikuwa inatuumiza kichwa ile. Mtu tunaweza kumshona goli 7 hapa, anakaje juu yetu kwenye renki za CAF? How? CAF wenyewe walikuwa wanatuuliza, hatuna majibu. Nyie Yanga hawa wanakuwaje nafasi ya 7 kwenye renki za CAF na mnaweza kuwapiga 7? Tukawa tunakosa majibu, ile confidence ya kuongea hapa tukawa tunakosa. Lakini tukasema tupeni subra, tuamini kwenye wakati. Hili jambo wala sio zito kama linavyoonekana. Kwa kuwa sasa hivi corona haipo, kila mtu ana nguvu zake, hamna anayepunguzwa punguzwa, tutaona ukweli uko vipi hapa. Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, hata tujasubiri sana. Miaka miwili mitatu, Jumamosi inshallah tutakuwa na fyekeo kubwa kwelikweli. Bonge la fyekeo. Kukaa kila mtu atakaa kwenye nafasi yake. Tutakusanya pointi za kutosha, tutadumbukia kwenye nafasi tunaostahili kuwepo. Hii club sasa hivi inatakiwa igombanie huko mama kubwa kubwa. Unaona inakuja hii club bingwa ya vilabu hii ya dunia hii.
Club World Cup.
Hiyo Club World Cup. Nataka Yanga twende huko. Twende huko. Timu mbovu kama Wydad inashiriki huko na tumewanyima mchezaji hapa. Tutakuwa twende huko Yanga huko. Ilikuwa ni hatua, tusogee, tusogee tufike pale. Mungu ametusaidia na Jumamosi ndio ukweli wenyewe. Kwa hiyo wana Yanga Jumamosi tena Vice ametupa slogan nzuri hapa. Tutaitumia hii Priva. Hii wekeni kabisa hii. Jumamosi ya kufyeka kichaka. Tunakwenda kufyeka kichaka kilichotuumiza kichwa muda mrefu. Tunaondoka nacho. Kwa hiyo wananchi, kama ulikuwa una sababu ya kuja uwanjani, hii nyingine tunakupa. Jumamosi lazima uje ushirikiane na wenzako kuiweka klabu yako mahala inapostahili. Tupande kwenye nafasi kubwa. Na hata ukiangalia zile timu 10 ambazo zipo kwenye renki pale, timu ambazo zipo Champions League nafikiri hazizidi 4-5. Wengi wameshapotea potea, wapo huku shirikisho, wengine hawapo kabisa. Kwa hiyo nafasi ya sisi kuja juu zaidi. Kwa hiyo tukitumia vizuri huu msimu vizuri, naamini hii klabu bingwa ya dunia inayokuja hiyo, kama hatutapitia hatua ya kuwa bingwa wa CAF, tutatumia hatua ya kuwa kwenye top 4 kwenye renki kule. Tukadumbukia sisi. Nazungumza hapa nashangaa tunafanya press, Yanga inaenda kucheza zake na Man City huko. Wadhamini mnajaa tu. Unaona mambo hapa. Kwa hiyo tuombeane kheri, twende pamoja kwenye tukio hilo. Amezungumza Vice hapa, kutakuwa kuna ratiba mbalimbali ambazo tutazifanya kuelekea siku ya Jumamosi, na moja katika hiyo ni ratiba ya kufanya dua. Tayari kikosi kimeshawasili hivi ninavyozungumza na nyie, kikosi tayari kipo hapa Zanzibar na tumekuja na wachezaji wote kasoro mchezaji Farid Musa Malik ambaye yeye alifanyiwa operation na tulitangaza atakuwa nje ya uwanja wa kipindi cha miezi mitatu. Lakini wengine wote wamekuja hapa. Na sababu ya kuchukua wachezaji wote kuja nao hapa, ukiangalia ratiba ya Young Africans sasa hivi hapa kwenye Champions League kuna ligi inafuatia mechi 3 back to back. Tuna mechi hapa na hawa CBE, tuna mechi Mbeya na Ken Gold, tuna mechi na KMC, tuna mechi na Pamba. Tumetaka kuwa na kikosi pamoja, tu train pamoja, wanaopata nafasi kwenye mechi hii wapate nafasi, ambao hawatapata nafasi wajiandae kwa ajili ya mechi inayofuatia. Na ndio maana tumesafiri na kikosi chote. Kwa hiyo tayari timu imeshaingia hapa na leo tutakuwa na programu ya mazoezi jioni. Tutawatangazia ndugu zangu waandishi wa habari namna gani mnaweza kuja na nyie kuripoti haya mazoezi ya leo, na kesho pia tutakuwa na mazoezi mengine, lakini tutakuwa na program kesho ya mkutano wa waandishi wa habari ambao utafanyika hapa hapa wa makocha ambao watakuja kuzungumza. Kesho Ijumaa kuna dua maalum, na hii dua hii imeombwa na wazee wetu wa Zanzibar kwamba msimu huu si ndio umeanza huu na timu si imekuja hapa, tufanye dua pia kuiombea timu yetu, tuombee wachezaji wetu, Mwenyezi Mungu awaepushe na hizi hasad. Maanake unapokuwa bora sana Na hasad nazo zinakuwa nyingi sana. Kwa hiyo kadri tunavyozidi kufanikiwa tunazalisha pia roho mbaya, roho mbaya nyingi huko. Kwa hiyo wazee wakasema tufanye dua. Lakini pia tuwaombee makocha wetu, tuwaombee na tuwalinde kwa wivu mkubwa viongozi wetu Young Africans ambao tuko nao. Ni viongozi vijana vijana hawa wanapitia mengi, bila dua zetu wana Yanga wanaweza kidogo wakapata shida. Kwa lazima tushirikiane kuwaombea na lakini pia tujiombee na sisi wanachama na wapenzi wa klabu Young Africans. Tuwaombee waliotangulia mbele za haki wenzetu, na sisi tuliokuwa hai Mwenyezi Mungu pia atujalie. Maana maadui pia nao wamekuwa wengi. Sasa hivi ukivaa jezi yao ukitembea unaonekana kama unaringa hivi. Kumbe ni timu yako. Unaonekana kama unatambia watu. Kumbe umevaa tu mtoko unatembea zako mtaani, unaonekana kama unatambia tambia watu. Kwa hiyo kesho inshallah kwenye madrasa inayoitwa Sifat Nabawiya. Sifat Nabawiya ipo Kilimani
Ipo Kilimani, maarufu kwa Msolopo, anaitwa Msolopa
kwa Msolopo maarufu, yes, Kilimani kwa Msolopo. Pale patakopa na dua maalum. Tutaanza dua asubuhi. Hii asubuhi hatualiki mtu. Hii yetu. Tukimaliza salatul Jumaa tutakuja pale sasa kufunga dua. Haya masaa 5 ya asubuhi kinasomwa nini? Hiyo haiwahusu, ni yetu. Si ndio Vice?
kabisa.
Haya ni yetu, kimya kimya. Masaa 5, hamna mtu anaomba maji wala kuomba nini, matano. Nazungumza na Mungu tu pale. Na kama kuna mtu alinikosea ajue nina masaa 5 kesho ya kuzungumza na Mungu ya jambo lake. Vice, na wewe kama kuna mtu tu majina tu. Masaa tuna masaa 5.
Limeisha, nitakuwepo.
Mimi jina la kwanza Kolo lazima niliweke pa kwenye ubani. Wayumbe, wafungwe, wapotee. Tata. Hii lazima, wala sifichi, taweka. Masaa 5 baada ya pale tutakwenda kuswali. Tukimaliza swala tutarudi kuja kukamilisha dua. Kutakuwa na msaada ambao wenzetu wa GSM Foundation watakuja kuutoa pia. Baada ya hapo tutafunga dua, tutakwenda kunywa supu. Swala la supu ni swala nini hili? Mwambata. Mwambata eh? Ni swala mwambata na Yanga. Yaani tunaambatana nalo. Kwa hiyo baada ya dua ile mida ya 7:00 tutakunywa supu. Tukimaliza supu tunakuja kuendelea na program nyingine. Vice amezungumza vizuri, tiketi zinakimbia na panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu kesho huenda tukawa tumezimaliza kabisa tiketi za mchezo huu na watu wakaanza kujiandaa na mchezo wenyewe siku ya Jumamosi. Sasa hapa tunao wadhamini mbalimbali ambao tumeshirikiana nao kwenye hamasa wiki hii, na kwa kuanza tutamkaribisha mkurugenzi wa masoko kutoka Kamisheni ya Utalii hapa Zanzibar, dada yangu Rahma Sanya, ambaye atakuja kutueleza mengi mazuri ambayo yanapatikana kwenye mambo haya. Unajua utalii hapa Zanzibar ndio kama, yaani utalii na Zanzibar ni mwambata na wenyewe. Na wenyewe mwambata, si ndio bwana? Kwa hiyo dada yangu Rahma, karibu kwa machache uweze kutugusa na kutueleza mengi mazuri yanapatikana. Vai sasa.
Nijua. Salamu alaikum.
Wa alaikum salaam.
Kama nilivyotambulishwa kwa jina, naitwa Rahma Sanya, mkurugenzi masoko, Kamisheni ya Utalii Zanzibar. Kamisheni ya Utalii ni taasisi ya serikali ambayo iko chini ya Wizara ya Utalii na Mambo Kale. Na kazi zetu kuu ni tatu: kutangaza utalii, kukuza utalii na kusimamia shughuli zote za kitalii katika visiwa vyetu vya Zanzibar. Kwa nini tumeamua kushirikiana na Yanga katika wiki hii pamoja na siku ya tarehe 21 ambayo ni Jumamosi? Kwa kutambua juhudi za marais wetu wote wawili, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kutangaza utalii wetu wa Zanzibar pamoja na Tanzania ndani ya nchi, kanda, Afrika pamoja na nje ya nchi. Tumeona kwamba hii ni fursa adhimu ya kushirikiana nao. Na sababu zetu kuu ni tatu. Sitaongea sana kwa sababu inajulikana utalii. Sababu ya mwanzo, utalii wa michezo ni moja ya vipaumbele vyetu vya utalii Zanzibar. Kwa hiyo hili tumekuwa tukilifanyia kazi kwa juhudi kubwa, sio tu michezo ya mpira wa miguu pamoja na michezo mingine. La pili, itatusaidia kutangaza visiwa vyetu vya Zanzibar kujulikana kikanda, ndani ya Tanzania pamoja na nje ya kanda ya East Africa ambayo ni Afrika.
Na pia ni katika vipaumbele vyetu pia kukuza utalii wetu wa ndani. Kwa hiyo ninaamini kesho kuna watu watakuja kutoka mikoa tofauti ya Tanzania, nchi tofauti za Afrika kuja kuangalia, pia watapata fursa ya kutembea Zanzibar na kuijua Zanzibar. Kwa hiyo hii kwetu sisi ni fursa kubwa kabisa. Na la mwisho katika timu yetu ya Yanga, samahani mimi ni mpenzi wa Yanga, ni mwananchi.
Hauna haja ya kuomba samani. Hauna haja.
Kwa hiyo tunajua kwamba wachezaji wa Yanga wengi wao wanatoka nchi rafiki za Afrika. Kwa hiyo wao watakuwa ni mabalozi wetu kwenda kututangaza huko nchini kwao kwamba kuna visiwa huko, paradise on earth. On earth.
Paradise on earth.
Pepo ya dunia.
Kwa Kiswahili inakaa vibaya, Kizungu ndo tamu.
Yes, iko hapa Zanzibar na wataiona Jumamosi, na tunawashajihisha watu waje kabla na wabakie kwa ajili ya kutembelea vivutio vya kitalii vya Zanzibar, kuonana na watu, na tupo kwa kuwasaidia na kushirikiana popote ambapo patahitajika msaada. Sisi hiyo ndio kazi yetu. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, na sisi naomba niseme leo kwamba tupo tayari, Makamu Rais, tupo tayari katika mashirikiano ya long term pamoja na Yanga ili kukuza utalii wetu na kukuza utalii wa michezo hasa ya miguu, mpira wa miguu. Baada ya kusema hayo, nawashukuru na karibuni Zanzibar.
Gamondi kila weekend
Gamondi kocha wetu kila weekend pakiwa hapana shughuli, pumziko yake ni Zanzibar. Kina Aziz Ki, kina Pacome wanakuja sana Zanzibar. Kwa sasa hivi tunachokifanya kama club ni kwenda kuwaambia sasa wakija wasije kimya kimya. Watakiwa waje na watangaze mengi mazuri ambayo wanayakuta hapa Zanzibar. Baada ya kumsikiliza mkurugenzi wa masoko kutoka Kamisheni ya Utalii dada yetu Rahma, ambaye kimsingi ameongea dakika nyingi kwa sababu yeye ni Yanga pia. Tumelizingatia hilo. Anayefuatia kuzungumza sasa hivi ni afisa masoko wa uhusiano kutoka ZIC, kaka yetu Mohamed Shaban.
Ndugu viongozi wa klabu ya Yanga, ndugu wanahabari na wageni waalikwa, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kwanza kabisa nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha salama leo hii, lakini tukizingatia umiliki wa ZIC 100% ni Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuipongeza serikali yetu chini ya uongozi madhubuti wa Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi kutuwekea miundombinu rafiki ambayo inaendana na falsafa ya kuwakaribisha wageni kuja visiwani Zanzibar. Kipekee nichukue fursa hii kuipongeza klabu ya Yanga, lakini pia kuishukuru na kukubali kuambatana na sisi kwenye wiki hii ya shamra shamra hizi kuelekea mechi yao ya Jumamosi. Ni imani na matarajio ya ZIC kwamba mashirikiano yetu yataongeza ufikiwaji wa wananchi, kuhabarisha juu ya huduma zetu za bima, lakini kipekee kuitangaza huduma yetu ya Inbound Travel Insurance. Ni bima ambayo ni maalum kwa wageni ambao wanakuja visiwani Zanzibar, na miongoni mwa faida hizo za huduma hiyo ni pamoja na kutoa msaada matibabu ya dharura kwa wageni hao, kutoa fidia endapo mizigo yao itachelewa au kupotea, kutoa msaada wa kisheria na kadhalika. Ndugu wanahabari, napenda kuhakikishia kwamba hii ni kwa wanahabari, lakini pia na kwa klabu ya Yanga, niwahakikishie kwamba ZIC iko tayari kwa mashirikiano ya aina hii. Long term tutayatumia, lakini tukipata fursa ya short term kama hivi pia na tutatumia. Tunawahakikishia kwamba ZIC imejipanga kutoa huduma hii ya inbound travel insurance pamoja na kushughulikia madai ndani ya wakati unaofaa, lakini pia kwa ukarimu wa visiwa vyetu vya marashi ya karafuu. Tutaendelea kuwa karibu na matamasha haya, lakini sina klabu yoyote tu kwa clubs ambazo zina perform vizuri kama klabu ya Yanga, na nafikiri kwa ligi hii tutakuwa tumefunga, hatuna haja ya kwenda kutafuta watu wa upande wa pili kule. Nimalizie kwa kuwapa mawasiliano yetu ya haraka haraka. Tuna namba ya simu ambayo wateja wanaweza kutupigia free of charge ni 0800008 005. Kwa hiyo kwa maelezo zaidi wananchi wanaweza kutafuta ili kujua Bima hii inakwenda vipi, maana inaanza mwezi wa 10 tarehe mosi na ni maalum kwa wageni ambao wanaingia visiwani Zanzibar.
Huyu si mwingine ni meneja biashara kutoka benki bora kabisa Tanzania, benki ya NMB. Dada yangu Naima Said Shami, karibu.
Jina naitwa Naima Said Shame, ni meneja biashara wa benki ya NMB Zanzibar, naangalia biashara ya NMB kwa upande wa Unguja na Pemba. Kama Bwana Ali alivyoanza kwa kusema, benki bora na timu bora, unaweza ukaweka hivyo. Haya majina haya, maana yake nikiangalia makamu wa rais niko hapa namtaja Mheshimiwa Hemed, makamu wa rais Mheshimiwa Arafat, viongozi wote wa Yanga, ndugu waandishi wa habari, wafanyakazi wenzangu wa benki bora ya NMB, assalamu alaikum. Awali ya yote, na mimi niungane na wenzangu kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutufikisha hapa leo, lakini pia kutuwezesha kuwa miongoni mwa watakaotengeneza historia ya kuifanya Yanga.
Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Yanga na ndugu yangu ALLY Kamwe, waandishi wa habari wote, assalamu alaikum. Yes, nami nichukue nafasi hii kuwashukuru Yanga kwa kushirikiana nao tangu wiki nzima hii. Tulikuwa pamoja tukishirikiana kwenye mechi hii kuu inayokuja tarehe 21 kama wadhamini wao pia. Sisi Orbit Securities Company Limited sio kampuni ya ulinzi, ni kampuni ya uwekezaji. Ni Orbit Securities Company Limited. Tunashughulika na kutoa ushauri kwenye soko la hisa, kwenye masuala ya uwekezaji. Hisa hatifungani kwa watu binafsi, makampuni mbalimbali ambayo yako yote kwenye soko la hisa Dar es Salaam. Kwa sisi ni mawakala au ni madalali wa soko la hisa Dar es Salaam ambao tumeidhinishwa na Mamlaka ya Masoko na Mitaji na Dhamana CMSA, ambao ni agent ya serikali. Kwa hiyo tuko sokoni kwa zaidi ya miaka 25. Leo tuko hapa kuungana na wanayanga na wanamichezo wote nchini tukiwatambulisha kwenu mfuko wetu mpya wa uwekezaji wa pamoja ambao unajulikana kwa jina la Inuka Money Market Fund au Inuka Fund. Mfuko huu ni wa uwekezaji wa pamoja ambao utashirikiana na Yanga na wanamichezo wote kuwapa fursa ya kipekee ya kuweza kuweka akiba na kukuza akiba yao. Unawekaje? Unawezaje? Unanunua tu vipande vya Inuka Fund ambapo kima cha chini ni shilingi 10,000. Unataka kuchangia michango yako ya Yanga, unataka kukuza matawi yetu, unataka kununua kadi ya NMB ya Yanga, lazima uweke hiyo hela nono kwenye hiyo kadi ya Yanga ya NMB. Sasa unaipataje hiyo hela? Lazima uanze kuwekeza kidogo kidogo. Kwa kila mmoja, kila mwanachama au kila mwanamichezo anaweza kuwa na hiyo kadi. Lakini anaipataje? Lazima aweze kuwekeza kidogo kidogo shilingi 10,000 10,000. Baada ya muda fulani anaweza kuingiza hiyo hela na akapata hizo huduma au akachangia michango yake kila mwezi bila kupata wasiwasi. Kwa mfuko wetu wa Inuka Fund umeidhinishwa na Mamlaka ya Masoko ya Mitaji na Dhamana na uko sokoni. Tunawakaribisheni wana michezo wote, mchukulie fursa hii pamoja na michezo, lakini pamoja tuweke na akiba yetu kwa maisha yetu sasa hivi na ya baadaye. Kwa hiyo kushiriki kwa kupitia kwenye mitandao yetu ya Orbit Securities au kutumia email yetu ya inuka@orbit.co.tz ukatupata. Lakini tunaandaa hapo maalum ambayo tutaizindua this week, ambao utaweza kutumia simu yako ya kiganjani na kuweza kununua vipande hivyo moja kwa moja kwenye simu yako. Kwa hiyo niwakaribishe wana michezo wote, wana Yanga wote, tushirikiane na tufurahie mechi yetu ya 21, lakini tukumbuke kuweka akiba yetu ya uwekezaji ili tuweze kukuza kipato chetu, tuweze kukuza malengo yetu. Na furahi hali ameeleza pale, unataka mpango ya kwenda kuoa baadaye miaka 2035, unafikaje huko?
Lazima uanze kidogo kidogo kuweka hela kidogo kidogo akiba yako. Kwa njia pekee ni kuweka pesa kwenye mfuko wa Inuka. Kila wiki, kila mwezi, kila siku, 10,000, laki, milioni, 500,000, lakini tutakupa riba, tunakupa faida nzuri sana isiyopungua chini ya 12% kila mwaka. Na kwa kadri unavyowekeza na kwa kadri mfuko unavyowekeza, ile faida yako yenyewe inaongezeka. Sasa hivi tunazinunua hivi vipande kwa shilingi 100. Huenda baada ya miezi mitatu au minne ukavinunua kwa shilingi 110. Kwa ni vizuri ukavinunua kwa sasa hivi vikiwa bei iko chini, ili wakati vinakuwa vikue pamoja na wewe na faida yako iweze kuongezeka maradufu. Kwa hiyo niwakaribishe wote wana michezo, wote wana Yanga, tunapofurahia mechi yetu ya tarehe 21, basi tukumbuke kuweka na sisi akiba zetu, kuwa na malengo yetu ya baadaye. Nataka kujenga nyumba, nataka kuwa na kununua kiwanja, unaanzaje? Huu mfuko unakupa hiyo fursa. Nataka kwenda kupeleka mtoto shule, unafikaje? Lazima uwe na akiba ambayo umejiwekea. Na hii Inuka Fund ndio jibu sahihi, ndio jibu pekee ambayo itakuwezesha wewe kukuza kipato chako na kuweza kutimiza malengo yako ambayo yako ya mbeleni. Kwa hiyo nawakaribisheni wote na nawashukuru sana, na karibuni mwekeze pamoja na Inuka Fund.
Makamu wa Rais amegusia hapa kwamba siku ya Jumamosi maji ya GSM yatakuwa yameshaingia Zanzibar. Miongoni mwa swali ambao tunaulizwa sana mtaani kwamba haya maji mnakunywa wenyewe tu huko bara, huku Zanzibar hayapo. Tumie fursa hii kuwaambia kama balozi wa GSM Water, Jumamosi na sisi hapa Zanzibar tutakata kiu kwa maji ya GSM. Uzuri wa haya maji yamekonteni vitu vingi humu ndani. Ukinywa haya maji ya GSM, kama una chunusi, harara na miwasho midogo midogo inapotea automatic. Madam Rahma, huu sio utani. Jaribu Jumamosi, utakuja kuthibitisha ubora wa maji ya GSM. Ndugu zangu waandishi wa habari, kufikia hapa tumefika mwisho wa mkutano wetu, lakini Vice, tungekuomba ikikupendeza na wadhamini wetu uwatembeze uwanjani waone maandalizi yamefikia wapi. Nafahamu na wao wanasumbuliwa saa hizi nyumbani na familia zao, bwana vipi mechi na nini. Watembeze hapo uwanjani, ndugu zangu waandishi wa habari, twende nao viongozi wetu waone ukaguzi umefikia wapi, maandalizi yako vipi kwa ajili ya burudani ya siku ya Jumamosi. Kufikia hapo tunasema asante na kwaherini.